Na mtazamaji wa Moshi FM Online, lakini pia msikilizaji wa Moshi FM 90.7. Mimi ni Pasco Mwere, niko hapa kwenye kijiwe maarufu kabisa katikati ya mji wa Moshi, lakini moja kati ya tawi bora kabisa kwa hapa Kilimanjaro, lakini pia Moshi mjini kwa ujumla wake, tawi la Sido Kilimanjaro. Nimekutana na wadau kadha wa kadha, wanachama wa klabu ya Simba, mashabiki lialia kabisa wa Simba, ambao kwa namna moja ama nyingine leo tumepata bahati ya pekee sana kupiga nao story kwa msaada mkubwa sana, kwa ufadhili mkubwa sana, kwa udhamini mkubwa sana wa Betika, moja kati ya kampuni bora sana ambayo inajihusisha na masuala ya kubeti ya ubashiri. Tunafahamu kabisa kwamba Simba ina vitu vingi sana vya kufanya msimu huu. Cha kwanza leo wana mechi kubwa sana, wanacheza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC majira ya saa 1 kamili. Na kama Moshi FM mchezo huu tutautangaza mubashara kabisa kupitia studio za Moshi FM. Lakini kama haitoshi, Simba wana kibarua mbele yao katika michezo ya kimataifa, wanacheza na Nyasa Big Bullet kule Malawi. Kwa hiyo yote haya tutayazungumza mawili matatu, lakini kubwa zaidi tutaanza kwa kutazama kilichopo mbele kwa sasa, ambapo ni mchezo utakaowahusisha wao na klabu maarufu sana pale Dar es Salaam ya KMC, ama Kinondoni Municipal Council, moja kati ya timu ambazo ziko mjini pale Dar es Salaam na zina uwezo mkubwa sana wa kucheza. Leo saa 1 kamili katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba watakuwa wanacheza na KMC. Itakuwa ni mchezo wa aina gani? Yes, mashabiki wenyewe wana matarajio makubwa sana kiasi gani na timu yao. Yote haya tutayazungumza hapa kwa muda huu ambao tunao, lakini wakati tukiyazungumza haya, fahamu kabisa kwamba Betika ni moja kati ya kampuni ambayo ina odds za kutosha sana. Kwa mfano hata mchezo kama huu tayari upo kwenye menu ya Betika. Ukiingia kwenye simu yako ukatembelea ukurasa ule www.betika.co.tz, lakini pia hata kwenye simu yako ukipiga nyota 149 nyota 16 alama reli utaona mtanange huo na utabeti, na kuna mambo mengi sana ambayo yako hapo. Anyway, moja kati ya mtu muhimu sana ambaye nimeambatana naye kuja hapa ni Abdalla Hussein, moja kati ya wachezaji nguli sana ambao wamewahi kucheza pale Simba, lakini pia wamecheza timu ya taifa ya Tanzania. Naye pia ni mkazi wa hapa Kilimanjaro Moshi mjini, naye ameona kabisa kwamba aje awaone ndugu zake wa Sido Kilimanjaro, kama nilivyotangulia kusema, tawi maarufu sana. Kwanza nianze na mzee hapa, tusalimiane kabla sijawasikia viongozi mbalimbali na wadau hapa. Mzee, heshima yako sana.
Asante sana.
Umekuja umewaona ndugu zako wa Simba hapa bana. Kwanza wameshangaa kujua kama wanaishi na legend hapa Kilimanjaro. Wamekupokea kwa bashasha nyingi nilivyokutambulisha. Kwako ni fahari kiasi gani?
Nimefurahi sana kwa sababu mimi ni mpenzi wa Simba na ni klabu yangu ya Simba, naipenda Simba, nimeichezea Simba. Kwa hiyo kuwaona wao mimi nimefurahi sana tena sana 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 sana.
Nani amewahi kusikia hii story ya Simba kupindua meza kibabe kule Zambia? Ni wewe mzee, karibu sana bana. Huyu mzee anaitwa Abdalla Hussein. Uliwahi kumsikia?
Nimeshamsikia na ninamfahamu vizuri.
Na unamfahamu vizuri?
Vizuri.
Hem, tupe kidogo wakati unasikia habari zake akicheza, kitu gani ambacho unakikumbuka kwa ufupi sana?
Uzuri wa Abdalla Hussein ni mchezaji mzuri sana. Ukimpa cross yeye kwa ukimbiaji na ukamataji wa mpira unamuona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye anatufaa. Abdalla Hussein namfahamu. Namfahamu sio leo, toka kipindi hicho cha miaka 74, 73 ile alivyokuwa akicheza Simba. Mimi namfahamu. Na nilishampenda kutokana na ule uchezaji wake, alikuwa ni mzuri sana.
Hii ligi kuu ya NBC unaifuatilia sasa hivi?
Kwa sasa hivi naifuatilia lakini si sana kwa sababu najua saa nyingine inachezwa usiku mimi nimelala.
Winga gani ambao unaweza kumfananisha pale sasa hivi kwa mfano pale Simba?
Kwa Abdalla Hussein sasa hivi kumfananisha pale ni wachache. Tunaweza kusema kama huyu Sakho, lakini hajamfikia Abdalla Hussein. Hajamfikia.
Bana ndo anaweza kafanana kidogo na uchezaji wa Abdalla Hussein. Bahati nzuri Abdalla Hussein mwenyewe yuko hapa. Coach Abdalla Hussein. Mzee wangu umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Mfalme Daudi.
Mfalme hapa anasema anakufananisha na Sakho. Wewe uzuri ni kwamba unafuatilia michezo ya ligi kuu kwa asilimia zaidi ya 100 na mafaili yako huo unayo pale uwanjani. Ni kweli kwamba Sakho anaweza akawa anapita mule mule ulichokuwa unakifanya wewe?
Anaweza kupita. Anayo makosa madogo lakini ukweli anafuata nyayo hizo hizo.
Anafuata nyayo. Okay.
Kwa hiyo kwa Sakho nampa big up.
Anaweza kusaidia Simba sana. Atakapata mafanikio na yale kama wanaonekana kwamba anaweza kumwelekeza atafanya zaidi. Kwa hiyo Sakho ni mzuri.
E bana, anasema Sakho ni mzuri na ndivyo ilivyo. Niko na wanangu hapa, ndugu zangu kabisa ambao kwa namna moja ama nyingine leo tutazungumza nao kuelekea katika huu mtanange wa Simba na KMC. Bana, nizungumze na mwandamizi hapa bana. Mambo vipi bro?
Safi bro.
Uko vizuri?
Niko poa.
Bana, unaipenda Simba kweli?
Asie Simba damu.
Umemwona Abdalla Hussein?
Amemwona.
Umesikia habari zake?
Amesikia.
Mzee anasema kwamba anamfananisha na Sakho. Hivi Sakho ni mkali sana eh?
Ah, yuko vizuri. Yuko vizuri sana.
Naitwa Moses Aaron, mjumbe wa kamati ndogo ya tawi la Kilimanjaro mjini.
Da, bana. Kwanza ongeleni bana, tawi lenu limependeza sana.
Hili ni tawi la Sido. Baba yao yuko mbioni. Nafikiri baada ya siku 3 au siku 4 tawi tunalizindua.
Okay.
Hata jana tulikuwa na kikao na viongozi, mwenyekiti yuko mbali kidogo, katibu yuko mbali, na mimi ndio ameniambia mjumbe nije hapa. Tawi la Kilimanjaro lipo mbioni.
E bana, tumekuja na mzee Abdalla Hussein.
Ndio.
Umesikia habari zake? Wewe ulishawahi kumshuhudia? Maana kidogo
Zamani mimi nilimsikiliza kwa Radio Tanzania na Radio Kanda ya Kati Dodoma, ambaye watangazaji alikuwa ni Ahmed Jongo na Majura kama sikosei. Mimi nilikuwa mdogo sana na tulikuwa tunakaa chini ya mkeka tunamsikiliza. Huyu mzee alikuwa ni machachari sana. Yaani ukisikia ameshika mpira, yani unahesabu ni goli au robo tatu ya goli. Mzee hongera sana na kukumbuka sana miaka hiyo. Hata waandishi wa habari kuja kwenye tawi la Simba tunawashukuru sana kwa sababu Kilimanjaro ilikuwa iko nyuma sana, lakini Kilimanjaro tuko vizuri kwa ajili ya Simba. Tuko kwa ajili ya kitu kingine. Sisi ni Simba damu na Kilimanjaro anajua ya kwamba Kilimanjaro kuna wapenzi wengi sana wa Simba.
Legend kama huyu hapa katika mkoa wenu ambaye amecheza Simba kwa mafanikio makubwa, wenyewe kama Simba mnajisikiaje?
Tunajisikia vizuri na tunataka kumtumia sasa hivi, ni wakati mwafaka wa sasa hivi yeye kumtumia hata kuwa kwenye kamati ya ufundi au kamati ya kuishauri Simba, kwa sababu tumeyumba kidogo, lakini mwelekeo wa sasa hivi mambo yatakuwa ni mazuri.
Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Leonard Scharwe, ndio ni kama mwenyekiti msaidizi wa tawi hili.
Mwenyekiti bana, kwanza nikupongeze sana, una tawi zuri na una watu ambao wanaipenda sana timu yao, au sio bana eh? Hicho si kinatosha wewe kujivunia?
Nashukuru sana. Ndio, ni kitu cha umuhimu sana mimi kujivunia kupata watu kama hawa ambao unashirikiana nao pamoja.
Okay. Kwani hii idea ya kuweka hii tawi hapa imetoka wapi?
Idea ya kuweka hii tawi ni vijana wa hapa walikuwa kama bodaboda. Kulikuwa na kijana mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu, Mungu amrehemu huko alipo, alikuwa anaitwa Kasim. Yeye alitoa wazo akasema, jamani, tuko washabiki wengi wa Simba, lakini ni kwa nini tusiwe na sehemu ya kukutana sisi kama sisi hapa? Wengine wakatoka huko ndani Sido, wengine wakatoka wapi, tukakutana sehemu moja ambao ndio bodaboda wanapaki. Ikaonekana ni wazo zuri. Sasa tunapataje hili eneo? Wakanifuata mimi ndani ofisini hapo Sido, wakaniambia, mzee, tunaomba utusaidie kuandika barua kwa afisa mtendaji. Nikaandika barua, ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 8 au wa 9 2019. Nikaandika barua kwa afisa mtendaji, akaturuhusu tukajenga hili tawi. Ndio ilikuwa mwanzo wa sisi kujenga tawi letu hapa.
Okay, na mafanikio yamefikia ni yapi sasa mara baada ya kuanzisha tawi rasmi? Kipi ambacho hivi mnaweza mkasema hiki tunajivunia baada ya kuwa na utaratibu wa kuwa na tawi hapa na kukutana?
Mafanikio tuliyoyapata hapa kwa sasa hivi kuwakusanya vijana, maana baadhi ya vijana wengi wana kadi zile za nini? Kadi za Simba za wanachama, lakini za benki, za Equity Bank zile, sawa eh? Yani tumejaribu kuwakusanya tukawapata vijana kama 30 hivi, wakaenda wakawa wamejiunga na sisi na wakawa wamelipia kule.
Okay.
Hayo ndio mafanikio unayoyaona kwa sisi hapa.
Mzee naona ameshika hii ni nini? Katiba nini?
Hapana, hiki kitabu
Naona kitabu umeweka na nani kabisa?
tulikuwa tuna kitabu ambacho kilikuwa kikubwa zaidi, hasa kikapata nani kidogo, kikatupotea kidogo, ndio tuko kwenye process ya kutafuta kidogo, ila tunacho kikubwa zaidi.
Kwa hiyo hichi kimebeba nini wewe?
Wakati hichi bado hakijabeba kitu tunataka tupate nani, kuna daftari kubwa ambalo lina wale wanachama 30 ambao tulifuatwa na Equity Bank, tukaenda kujiandikisha kule.
Ndio tunafanya process baada ya marehemu kufariki ndio alikuwa nacho. Kwa hiyo tunafanya process ya kufuatilia kule nyumbani kwao tupate ile daftari tuweze kuhamisha, hata kama hatutalipata kwa sababu watu tunao na tunafahamiana hapa, watarekebisha kila kitu, tutajaza hapa.
Oh, makamu mwenyekiti, umeniambia kwamba muasisi wa hii ni marehemu. Hamjafikiria labda jina la tawi labda kwa sababu ya heshima yake nini, angalau mumpe jina lake liwe tawi ile nani?
Tulikuwa tuna wazo la kukutana pamoja ili tujaribu wakati tunafanya uchaguzi wa mwenyekiti mpya sasa na uongozi mpya, ili tujue ili tawi tunaliita jina gani. Ndio wazo letu lipo hapo.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Mtazamaji na msikilizaji wa Moshi FM, niko katika tawi la Sido Kilimanjaro. Ili tawi kiukweli liko organized. Unaweza ukaona namna ambavyo wadau wako hapa. Tunazungumza kuhusiana na game ya Simba na KMC. Mwenyekiti, mna mchezo leo jioni saa 1. Matumaini yako ni yapi?
Matumaini yangu ni ushindi.
Hamna kocha lakini.
Haina shida. Yaani mpira vijana wanacheza vizuri. Isipokuwa tu ni umaliziaji, lakini mpira tunaucheza. Tunajua mpira tunaucheza. Hatuna shida na hilo. Labda mambo mengine tu waje kishirikina, lakini kimpira hapa chini sisi ni wenyewe.
Brother, mambo vipi bana? Uko vizuri?
Uko vizuri.
Wewe pia ni mwanachama hapa eh?
Ndio.
Unajivunia kiasi gani kuwa mwanachama wa Sido Kilimanjaro?
Najivunia kwa sababu naiamini timu yangu.
Leo mnatoka?
Tutatoka.
Kipi ambacho kinakupa imani ya kuamini kwamba mnatoka na pointi 3?
Lazima upo kwa sababu tumejipanga.
Okay. Sawa. Na ni mchezaji gani ambaye sasa hivi unaona kabisa kwamba yes ndo ameiweka Simba mabegani?
Yuko Sako na Mwamba Lusaka.
MZUNGU atumtaje?
MZUNGU bado simwamini.
Hapo mimi nakupa utaratibu, si ndio?
Ndio.
Nyota nyota 149 nyota 16 alama aleli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona bana eh? Ukimaliza hivyo unabonyeza namba 1.
Namba 1.
Ehe. Hapo pale moja umeandika kufanya ubashiri, sio?
Ubashiri.
Ehe, ubashiri. Alafu baada hapo unachagua mechi kali za leo. Kwa ukienda pale ukibonyeza hivyo atakwambia mechi kali za leo. Mechi kali za leo. Ehe, ukibonyeza pale watakwambia sasa uweke beti yako, ambapo sasa lazima uwe na namba ya malipo ambayo ni 54, namba ya malipo sasa pale watakwambia ama kumbukumbu namba 54 alafu 54 tena, yani 54 ziwe tatu.
54
Ehe. Ehe, kama watakwambia kumbukumbu namba unabonyeza namba 10 ile. Kumbukumbu namba unaandika 10 ile ana namba 10 hivyo. Ehe. Kwa hiyo hapo ukiweka, kwa mfano kama leo ukiingia kwenye ile beti Simba wamempa yani draw ile, ukiweka shilingi 5,000 una uwezo wa kupata shilingi 21,000 kama Simba atashinda. Lakini na nyinyi hapa semenihakikishia, yani ukienda ukibeti pale kwamba unampa Simba akishinda, ukimpa KMC sasa manake akishinda KMC yes unapata hiyo unaongezeka zaidi. Simba leo amewekewa 21,000. Kwa hiyo ni wewe sema mbona weka pale, au sio? Lakini pia wakati huo huo, kwa mfano kama ukiweka kwa mfano hiyo shilingi 5,000, unasikia mzee? Ukiwapa au Simba shilingi 5,000, wewe moja kwa moja kwanza unaingia kwenye draw ambayo kila wiki, kwa mfano kama Ijumaa hii Betika watamtangaza mshindi mmoja ambaye atakwenda kushuhudia mchezo kati ya Simba na Yanga Oktoba 23. Jamaa wanakutumia tiketi ya ndege, unakwenda na kurudi, unalala hoteli nzuri, na baada ya hapo unaenda uwanjani unacheki game unarudi. Umeona bana? Lakini hapo ni kama umeshinda kwenye ile draw sasa ya mtoko wa kibingwa. Umeona mazingira yalivyo?
Kwa kushinda unajaza na ushindi wa magoli mangapi?
Kwa hiyo hapo Kwa mfano kama Si ushindi sasa unaamua kwamba labda Simba unampa Simba ushindi.
ushindi tu.
Pale sio ameweka odds. Pale unaambia nani unampa ushindi, unampa hivyo, au sio? Na hapo na ikitokea yani hata kama umekosa bado unaingia kwenye hiyo draw ya mtoko wa kibingwa.